Nikapata wasiwasi, nikajiuliza huyu ni mtoto tu albino au ndio Agent Zungu? Nikawa nimetulia, sikushuka kwenye gari, lakini mkono wangu nikauinua taratibu, nikachomoa bastola, nikawa nimeishika kwa chini. Nikawa najiambia huyu mtoto mbona atanifanya nichukue maamuzi magumu. Nikawa nimetulia naangalia jinsi wale watoto wanavyotembea kuja usawa wa gari. Wakawa wamekaribia kabisa, bado miguu michache sana kulifikia gari. Nikajiambia huyu mtoto albino akijishika sehemu yoyote ile nitamfiatulia risasi nimuue, awe ndio Zungu au asiwe Zungu. Nikawa nimeshika bastola, mkono wangu upo standby kufyatua risasi endapo yule mtoto atajigusa. Basi wale watoto wakatembea mpaka wakafika usawa wa gari na kuipita, huku wakiwa hawana hata mawazo na gari. Wakawa wanatembea tu huku wanaongea mambo yao na kucheka. Walipopita nikashusha pumzi, nikajiambia huyu angejikuna tu ningemuua bure wakati hana hatia yoyote. Basi nikajiweka sawa, nikarudisha bastola kiunoni, nikajifunga vizuri mashuka, nikashuka kutoka kwenye ile gari, nikawa natembea. Wanafunzi na watu wakawa wananishangaa jinsi nilivyokuwa nimevaa. Nikatembea huku moyoni nikawa najiambia kuna haja ya kutafuta sehemu ya kwenda kukaa, kusubiri mpaka usiku ufike ili niende kwenye flyover ambapo yule jamaa wa kigenge alinielekeza ndipo anapolala Agent Zungu. Nikawa najiuliza niende wapi kwa ajili ya kwenda kusubiri. Nikajiambia kwa nilivyovaa siwezi kwenda hotelini. Sehemu pekee ambayo naweza kwenda ni kwenye maeneo ambayo sitoshangawa sana wala kuzua taharuki nikiwa kwenye mavazi yale niliyokuwa nimevaa. Kuangalia saa ilikuwa ni saa 2 kasoro asubuhi. Ilikuwa bado mapema. Nikajiambia ngoja niende sokoni kwenye maduka ya dawa za asili. Kwa nilivyovaa nikienda maeneo yale watu hawatonishangaa. Basi kutoka pale mpaka soko lilipo kuna mwendo kidogo. Nikawa natembea kuelekea sokoni, lakini kwa jinsi nilivyokuwa nimevaa, watu niliokuwa napishana nao walikuwa wananiangalia sana kwa kunishangaa. Nikajiambia inaweza isiwe salama. Nikasimamisha boda nikapanda. Nikamwambia bodaboda nipeleke soko la Minazi, ambapo ndipo kuna maduka mengi sana ya dawa za asili. Tukaenda mpaka tukafika soko la Minazi. Tulipofika sokoni nikashuka, nikaelekea kwenye maduka. Kulikuwa hakuna watu wengi, na hata maduka yenyewe yaliyokuwa yamefunguliwa yalikuwa ni machache sana. Basi nikasogea kwenye moja kati ya maduka yaliyokuwa yamefunguliwa, nikaanza kuulizia bei za vitu ambavyo kiuhalisia sikuwa na mahitaji navyo. Sikuwa na mahitaji navyo kabisa yani. Nikanunua baadhi ya vitu, kisha nikamuomba mwenye duka nikae pale nje ya duka lake, kuna ndugu yangu namsubiri. Kwa kuwa nilikuwa nimeshanunua vitu, hakuwa na mashaka. Akanitolea kiti kwa nje, nikakaa pale nje ya duka lake. Nikatoa simu yangu nikawa naangalia angalia huku najiambia nitakaa hapa mpaka mchana mchana, kisha nitafute sehemu nyingine ya kwenda, ili na huko nako nikakae muda uende mpaka kiza kiingie, ndio niende nikamuinde Zungu kule kwenye flyover. Basi nikawa naangalia angalia simu yangu. Wakati naangalia nikashangaa kuona video ikionyesha taarifa ya kuuawa kwa askari waliokuwa wanalinda benki. Lakini kitu kilichonishtua zaidi na kunishangaza, taarifa ile ilikuwa inaeleza wazi kuwa askari wale waliuawa na askari mwenzao wa kike ambaye ndio alikuwa akilinda nao. Na taarifa ile ilieleza wazi kuwa askari huyo wa kike aliyewaua wenzie, yeye ilikuwa ni siku yake ya kwanza kwenye lindo hilo. Nikajiambia kweli Dragon yupo na huyu Zungu. Jengo lina kamera pande zote, na maana tukio hawakuliona kupitia CCTV kamera. Ni kwa nini waseme aliyeua wenzie ni askari wa kike? Nikajiambia kwa hiyo watakuwa wanamtafuta huyo askari wa kike. Nikajiuliza, ina maana waliwaua wale askari wote, na wakati wanawaua walijua kama mimi nitakuwa pale, au kuna sababu nyingine iliyofanya wakawaua? Nikajiambia hapa jambo la msingi ni la kumuua Zungu. Nihakikishe leo usiku Zungu anakufa. Labda yule jamaa wa kigenge awe aliniongopea, lakini kama kweli Zungu atakuwepo chini ya flyover, nitahakikisha sitoki pale mpaka niwe nimemalizana na Zungu. Basi nikakaa pale nje ya lile duka mpaka ikafika majira ya saa 4 asubuhi. Idadi ya watu sokoni ikawa inaongezeka. Mimi nikawa nipo tu pale mbele ya lile duka na angalia angalia simu yangu. Ghafla nikaona watu wawili ambao kama siwaelewi. Nikainuka kutaka kupiga hatua kuondoka. Mmoja kati ya wale watu akanisogelea, akaniambia, tupa simu yako, ndio king'ora hiyo. Kisha akapiga hatua akaondoka. King'ora ni lugha ya kikodi yenye maana kuwa kitu kinachofanya ujulikane ulipo, kitu ambacho kinatumika kufanya uweze kuwa tracked. Yaani kina Zungu walikuwa wakinitrack kwa kutumia simu yangu. Basi nikaangalia kushoto na kulia, nikaweka ile simu chini ya kile kiti nilichokuwa nimekalia. Halafu nikainuka nikapiga hatua nikaondoka. Nilipotoka pale dukani nikaenda kukaa juu kabisa ya soko. Nikawa naangalia vizuri pale kwenye duka nikiwa juu ya soko. Nikakaa pale juu kama dakika 10 na kadhaa hivi, nikiangalia eneo lile nililokuwa nimekaa, lakini hakuna chochote nilichokiona. Nikajiambia, au wale jamaa waliokuja kuniambia kuwa simu yangu ndiyo king'ora sio watu wazuri, hawajatumwa na wakuu wangu wa kazi. Nikajiambia lakini haiwezekani. Nikawa naendelea kupata mashaka na wale walioniletea taarifa za kuwa simu yangu ndiyo king'ora, lakini nikawa najipa moyo kuwa wale ni watu wa idara waliotumwa na viongozi wangu wa kazi. Nikajiambia ngoja nitaona tu kama kweli simu yangu ndiyo king'ora, nitaona kina Zungu wataitrack pale ilipo. Basi nikawa nimeendelea tu kukaa pale juu, lakini macho yangu yote yanascan soko zima. Ghafla kwa mbali nikaona wanafunzi watatu, wanafunzi wale wale ambao niliwaona kule shule. Mmoja ni albino, lakini wakati huu walikuwa watatu, sio wanne kama walivyokuwa kule shuleni. Nikajiambia kama hawa watoto wataingia ndani ya soko, basi huyu albino atakuwa ndio Agent Zungu. Haiwezekani aelee mara mbili kwenye maeneo ninayokuwa. Ngoja nitaona. Basi wale watoto wakatembea mpaka wakalifikia soko, wakasimama. Yule albino akawaonyeshea wenzie kwa kidole mlango wa soko kwamba waingie sokoni. Nikajiambia huyu mtoto kuna uwezekano ndio Zungu, hatuwezi kukutana mara mbili kwa bahati mbaya, sio bure. Nikawa nimetulia tu na waangalia wale watoto. Wale watoto wakiongozwa na yule albino wakaingia ndani ya soko. Walipoingia wakawa wanatembea kwenye meza za mboga mboga na matunda. Yule albino ndiyo yupo mbele anawaongoza. Wakatembea mpaka wakaenda usawa wa maduka ya vitu vya asili. Nikajiambia, aha, kumbe katoto kenyewe ndiyo haka. Walipofika usawa ule, yule mtoto albino akaangalia saa yake, kisha moja kwa moja akaenda pale kwenye duka nililokuwa nimekaa. Walipofika pale wakawa wanaongeaongea na muuzaji. Sikujua walikuwa wanaongea naye kuhusu nini, lakini walikuwa wanaongea naye. Walipomaliza, Zungu akaongea na wenzie, kisha akapiga hatua akatembea, akawaacha wenzie wamesimama pale dukani. Nikajiuliza, huyu anaenda wapi? Atakuwa ananitafuta. Akatembea, nikamuona anaelekea usawa wa vyoo vya kulipia. Nikajiambia yule mtoto ananitafuta mimi. Wakati anatembea, macho yake yalikuwa hayatulii, anaangalia kushoto na kulia, nyuma na mbele. Basi nikajiambia huyu ngoja nimalizane naye hapa hapa. Nikashuka kutoka kule juu, nikashuka chini, nikaenda upande wa matunda, nikawa natembea kuelekea chooni. Wakati natembea nikaona roba kubwa, nikaliokota. Pembeni kwenye matenga yaliyokuwa yametolea matunda kulikuwa na majani majani. Nikakusanya yale majani nikatia ndani ya lile roba. Karibu nusu ya roba nikalijaza yale majani. Nilipomaliza nikalibeba lile roba, nikawa naelekea nalo kule chooni, kama nimebeba mizigo, kama nimebeba mzigo. Kwa jinsi nilivyokuwa nimelibeba lile roba, nilikuwa nimejitwisha, lakini nilikuwa nimelisogeza mbele kabisa, limeniziba uso. Basi nikaenda mpaka chooni. Nilipofika chooni, wakati nataka kuingia, jamaa wa chooni akaniuliza, unaenda wapi na huo mzigo? Nikamwambia ni uache hapa, ukipotea utalipa. Akaniambia kama unaweza kuingia nao, ingia nao. Basi nikaingia na mzigo wangu. Nilipoingia mule ndani kuna vyoo vinne na vyote kulikuwa na watu. Moja kati ya vile vyoo ndio yule mtoto albino alikuwa ameingia, lakini nilikuwa sijui ni choo kipi. Nikajifanya kama naweka sawa kiatu, nikainama, nikachungulia chini ya milango ya vyoo, nikaona miguu ya yule mtoto albino kwenye choo cha mwisho. Nikasogea karibu na ule mlango wa choo cha mwisho. Kusogea, baada ya dakika kadhaa nikasikia komeo la ule mlango linafunguliwa ili yule mtoto atoke. Basi alipomaliza tu kufungua, kabla hajatoka, nikausukuma mlango kwa nguvu, nikaingia haraka, nikamwahi, nikampiga kwenye mshipa mkubwa wa shingo, akaanguka na kupoteza fahamu. Nikalichukua roba langu nikaliweka sawa, Nikayaweka vizuri yale majani, nikamuingiza yule mtoto albino, kisha nikazungushia majani mwili wake wote, nikajitwisha lile roba, nikatoka, nikaondoka na mzigo wangu. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.